Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Nadhani wengi mmeitazama video mpya ya Mbosso na kiukweli video hii imewakumbusha watu mbali sana. Darasa la saba. Unakumbuka nini wakati upo darasa la saba? Mbosso hapa amezungumzia kuhusiana na msichana ambaye alikuwa akisoma naye kipindi hicho, mpenzi wake wa shuleni huko wakati yuko darasa la saba, na kipindi ambacho anamaliza shule wakapotezana. Video inaanza Mbosso akiwa anatoka jela, alifungwa na sababu ambayo ilipelekea akafungwa Mbosso anaielezea kwenye video, lakini pia hata ukisikiliza mashairi yake unaelewa kile ambacho Mbosso amekiimba. Mbosso anaturudisha wakati yuko shule, kipindi ambacho anasoma na mrembo huyu ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa shuleni, na video inaanza Mbosso anahojiwa hapo na mwandishi wa habari, ilikuwaje Mbosso kama amevimba fulani like what bana, nimepitia 1 2 3, alafu akaturudisha sasa nyuma mwaka 2008 kipindi ambacho yuko darasa la saba. Na alafu mimi niwaambie jamani, mimi mwaka 2008 ndo mwaka ambao nilimaliza darasa la saba. Kwa hiyo Mbosso amenirudisha na mimi nyuma, au sio? Kama ambavyo unaweza kutazama video hii, Mbosso amerudi shule, na kiukweli kitu ambacho nimevutiwa na hii video zaidi, Mbosso amemtafuta kijana ambaye amefanana na yeye. Yaani ukitazama video huyu mwanafunzi kiukweli amefanana na Mbosso 100%. Tazama hii video namna ambavyo ilivyokuwa. Mwanafunzi mwenzake Mbosso yeye akawa amefaulu shule na akawa amepangiwa Arusha. Sasa yeye Mbosso akawa amebaki hapo hapo. Unajua kuna ile ukimaliza darasa la saba matokeo yanapotoka, kuna shule waga watu wanapangiwa. Kuna wengine anapangiwa Kigoma, mwingine Arusha, mwingine wapi, mwingine wapi. Sasa huyu msichana yeye alipangiwa Arusha, alafu Mbosso yakawa amebaki hapo hapo. Na hii video naomba nikwambie imeshutiwa Bukoba. Kwa hiyo sasa Mbosso ikabidi baada ya miaka kwenda na nini, Mbosso ikabidi amtafute sasa huyu mpenzi wake ambaye alimaliza naye darasa la saba. Na kwenye kwenda kumtafuta ikabidi aende zake, apande gari aende zake Dar es Salaam, amini Arusha, ambapo mrembo huyu ndipo ambapo alipokuwa. Na kama ambavyo unaweza kuona safari ya Mbosso ilikuwa ndefu sana. Mbosso alienda akapanda meli, Mbosso akashuka kwenye meli, akapanda gari, akashuka. Yaani kilizeni kama safari yake ilikuwa ni ndefu sana. Lakini pia alipofika jijini Arusha, Mbosso akatafuta hoteli, room kwa ajili ya kujipumzisha na nini, you understand. Mimi nakuwekea kwa kifupi fupi sana, najaribu kurukaruka ili mambo yasiwe mengi, au sio? Lakini video kama unaweza kutazama hapa, Mbosso akashuka kwenye meli hapo kama unaweza kutazama, na cha kufanya inabidi akatafute sehemu ya kwenda kujipumzisha. Lazima upumzishe akili, unajua safari waga zinachosha sana. Kwa hiyo ukijaribu kufuatilia story nzima ya hii video, kiukweli Mbosso amenyoosha sana. Directors, mtu ambaye ameandika script, simulizi ama story nzima amenyoosha kinoma noma. Sasa Mbosso alipofika mkoani hapo, hapo akanapanda gari na nini, akana bageni bwana, no bwana, na ule elfu ngapi, elfu ngapi na nini, akaingia zake kwenye coaster, safari mwendo kuitafuta Arusha. Kumbuka mrembo yuko jijini Arusha ambapo alienda kwa kusoma, lakini pia hata na maisha yake nayo ya alikuwa amehamia kule. So kama Mbosso, mimi nasema Mbosso alituliza sana akili kwenye uandishi wa hii nyimbo, lakini pia hata directors kwenye kuandaa hii video walikuwa wametulia sana. Sasa Mbosso alifika, na kwenye kufika kabidi akatafute room ya kwenda kupumzika ili kesho yake amtafute huyo mpenzi wake wa darasa la saba, you understand? Na alipofika kwenye hiyo lodge, maana hii sio hotel, hii ni lodge bana, yani lodge. Wakati ana sign jina pale, kama ambavyo unajua kwenye lodges lazima uandike jina na nini iweze kutambulika. Akaona mrembo amepita nyuma yake, naye akamfananisha na kudhani kuwa ni mpenzi wake ambaye alimaliza naye darasa la saba wakati wako huko nyumbani kwao. Mbosso akamkimbilia. Wakati anamkimbilia mrembo huyu, ikasikika sauti ya risasi like pa! Iliposikika ile sauti ya risasi kama ambavyo unaweza kuona hapo, Mbosso akastuka like you understand, kama amesikia tu mlio. Mbosso akukimbia, akakimbilia ndani kwenda kuangalia ni nini ambacho kimetokea. So kwa hali ya kawaida hapo polisi lazima watakuja na nini, kwa sababu simu lazima ziite ama polisi lazima apigiwe simu, na kwenye kupigiwa simu Mbosso ndo yuko kwenye eneo la tukio. Kwa maana hiyo obvious yeye ndiye ambaye atakuwa ndo chanzo cha kifo cha huyo mrembo, kwa sababu polisi hawatataka mambo mengi, na story ndivyo ambavyo ilivyokuwa hivyo. Na Mbosso hapo akawa anahojiwa, na wakati anahojiwa kwenye hiyo video akaonyesha picha yule mrembo kuwa jamani, Mtu ambaye nilimfuata ama na mtu ambaye alipigwa risasi pale hakuwa yule ambaye mimi nilikuwa nikimtafuta. Kwa hiyo story ya video hii imeisha, bado hajapatikana yule mrembo ambaye Mbosso alikuwa anamtafuta, ambaye alimaliza naye darasa la 7. Sio, unaelewa vizuri. Sasa nimeona wengi wanasema kuwa inawezekana kuwa huyu ambaye anamuhoji Mbosso ndiye mwanafunzi ambaye Mbosso anamtafuta. Wengi nimeona na comment hivyo. I don't know, kwa wewe ambaye unatazama sasa hivi unakubaliana nao kuwa mrembo ambaye Mbosso anamtafuta ni huyu ambaye alikuwa anamuhoji? Tuandikie hapo chini. Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nick Tozi. Niwakumbushe kusubscribe hapo kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo utakuwa ukipata habari zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Mpaka baadaye. Bye bye.